Hebu niambie ni mabibi wangapi wanaprank mabwana zao na wanaume wengine?
Sisi kutoka Amerika hatujatoka huko kwa sababu tulikuwa sawa vile.
Wewe unajifikiria, unajisikiza vile unasema.
Goja, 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 goja.
Wewe huyu mzee anajisikiza.
Yeah, I am sure, I am sure, I am sure, I am sure kitu yenye
Umelala nje kutoka ukuje huku hujaienda kwako na bado unaniambia hapa ati sijui ni prank. What is
ninasema itatusaidia hapa.
mzee hana control kwake, hata mimi naweza choka na yeye.
Sasa tena mambo ya control iko
Usichoke, hiyo boma
Ah, unajisikiza,
wapi?
tumeisimamisha sasa, unataka kuiachia mahali imeshakuwa, alafu uiache hivyo.
unajisikiza. Imagine kutoka wakati ulikuja Kenya hujaienda kwako, uliambiwa kuna mzee mwingine na unakuja hapa kuniambia ati ulisikia na unamsamehe.
Hiyo boma iwezi achiwa hivyo.
What is that? What is
Nimewalaki.
Huyu ni bwanako.
this?
Wataka nini? Eh?
Ni bwana yangu.
Eh, wewe mzee.
Huyu ni bwanako. Na mimi ni nani?
Huyu ni nani?
Haya haya.
We ni baba wa watoto.
Ati wako
Halafu
We ni baba wa watoto wangu.
wapi watoto? By the hata huwezi kuja na watoto.
halafu wauliza nini?
Watoto wako kwa nyumba.
Kwa nini?
Kumaanisha ile pesa yote mimi nimetafuta nikikutumia, umekuwa
Eh? Mm.
Aiye no.
ukitumia na huyu.
Huyu hata hana haya. Huyu mzee una haya
Of all the other men in
Wewe unaongea kama nani wewe? Uliza huyu,
unachukua bibi ya mtu na
huyu hata no.
uliza huyu.
Hi guys, it's your girl Imani over here again and nawashukuru sana sana kwa wale wenye wamesubscribe to my channel tayari, na tafadhali mkumbuke kulike, kushare na kucomment. Tuzidi hivyo hivyo. And last time guys, tukikuwa kwa airport mliona vile mambo ilienda, haikuenda poa sana, mambo ilichemka guys, but tumekuwa hapa na Mr. Mwangi na Esther, tumeweza kuongea but hatujafikia suluhisho vile. Ndiposa nikaona acha nimtafute Irene pia yeye akuje atuambie msimamo wake ni vipi. Esther, oh, Irene yuko hapa na sisi. Irene, mambo vipi?
Mambo ni poa lakini si poa sana.
Uh-huh.
Kuna maneno sijafurahia.
Uh-huh.
I don't know kwa nini mmeniita hapa, mmeniambia mmenitafuta.
Mm.
Sijui vile Esther wameongea na bwana yake.
Mhm.
Since nikuje huku, sijai kuja enda kwangu.
Mhm.
Nimeishi ku
Kitu ya kwanza, pole pole pole, ningetaka kuapologize. I'm really sorry sababu sikukwambia kitu yenye nilikuwa nakuja kufanya, but I had to do it.
pole. No, goja pole.
Nilikuwa nafaa kufanya hivyo kwa sababu unajua wewe ni bibi yangu na ninakupenda.
No, wait. Let me talk first. Wacha niongee because sijafurahia. Pole hainisaidii for now.
Nisha apologize babe, nisha apologize.
Since nifike hii, since nikuje sijawahi enda kwangu.
Nilikuwa nafaa kukuambia mahali ninaenda, lakini ishafanyika.
No, wait. Ngoja nimalizie kuongea, nisikizwe kwanza. Sijaienda kwangu. Nimekuwa nikilala Airbnb na sijui kwa nini. I don't know why. Mimi ni mtu amefanya kazi kwa nguvu na pesa zangu. Then ile picha niliona huko airport sikufurahia hata kidogo. Even today sijafurahia, sijui, I don't know. First of all, mmeniita hapa kufanya nini? Sielewi because hata sitaki kuwaona.
Kulingana na vyenye tumeongea Esther, can you imagine? Can you imagine ile mambo yote alikuwa anafanya, yote ilikuwa ni plan.
What? Kwani wewe ni mwanaume wa saa ngapi? Ni nini unaniambia? What is that? What's a prank?
Unafaa, si ako hapa, si ako hapa, ako hapa.
Ako hapa ni mimi ananisaidia na nini? Mimi hakuna kitu yangu amefanya. Ni
Esther,
Niko hapa Irene.
what's a prank?
unaweza rudia venye ulisema?
Ni nini unasema?
Niko hapa.
Uniambie mwanamke mkubwa anaweza
Unaweza rudia venye ulisema?
Naweza rudia.
kuja kuprank from kwa kitu serious kama hii.
Muelezee, muelezee. Maybe mimi nikimuelezea hata amini.
Irene.
Prank na nini? Mtu akuja
Irene.
Maybe just listen to her.
na mwanaume mwingine airport alafu uniambie ilikuwa prank.
Irene.
Ai, hapana.
Unajua nyinyi wote ni mabibi zangu.
Ah, sitaki. Ni nini? What are you telling me?
Just listen to her.
Irene, sikiza.
What?
Nakupenda. Na hiyo kitu ilikuwa prank. Vile mzee wetu Mwangi amesema.
What are you talking about this? Ai, prank ni kusema nini?
Ni ilikuwa prank.
Okay, wacha
Are you seriously?
Nijue
nikuelezee, wacha nikuelezee.
Seriously?
Plan kusema walikuwa wamearrange hiyo kitu watu surprise.
Na, hey, I know the prank but hiyo sio kitu ya kuleta prank kwa family issue.
No, no, it was not serious. Haikuwa kitu serious.
Even you uko una nini na yeye ati haikuwa kitu serious. Uko sure?
Si ni yako hapa, si anasema.
Bibi yako anakuja kukuprank na mwanaume mwingine na unasema sio kitu serious.
haikuwa serious, haikuwa serious Irene.
Haikuwa serious, ilikuwa nini?
Mimi nakupenda.
Ilikuwa nini?
Wewe ni mke mwenza wangu.
Ah, sitaki kupendwa. Mimi sitaki kupendwa.
Nitakupenda hata usipotaka
Sijaelewa.
Tuseme
Hakuna vile mnaweza ni convince ati ilikuwa prank.
kupendwa. Nitakupenda kwa sababu ulinikubalia.
Hamwezi ni convince unless mkuje.
sasa
Ulinikubalia kwa hii boma
Can you please, mnaweza
kama mimi.
nikaolewa kama mke wa pili.
kuja na kitu mzuri, mumepanga vizuri, muweze kuniconvince because you understand.
Okay. Najua, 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 najua.
I'm not understand anything.
I understand you, I understand you.
Unani understand nini?
Hiyo sio kitu inaweza kukufurahisha.
Can you imagine from to wakati
Najua inauma Irene.
But these
tumekaa how many
Irene, najua inauma lakini utanielewa.
things happen, eh? These things happen, especially vile nyinyi ni mabibi wawili, pengine alikuwa anataka kututest akikuja pale airport, alikuwa anataka kujaribu imani yetu.
Utanielewa. Saa hii huwezi elewa kwa sababu uko,
imani yetu gani?
Imani yetu ya tulimwacha hapa akiwa peke yake na tukamdanganya, pengine tukamwambia mambo haikuenda mzuri, kwa hivyo yeye aachwe hapa.
najua huwezi elewa.
So yeye pia alikuwa anataka atuonyeshe yeye kuna kitu anaweza fanya.
Nimekwambia hakuna vile mnaniconvince ati ilikuwa prank. Listen na unisikize vizuri. Inawezaje kuwa ulimwacha hapa na huwa si huwa unakuja ama ukujangi?
Of course.
Ukisema unakuja ukiniwacha kule unasema unakujanga, unamtembelea,
Ni mambo sijawahi ona hapa. Ndio mimi nimemwamini sababu hiyo mambo ile time yote
Anakujanga, Irene,
tunaongeanga na simu kila
nilikuwa nakuja.
anakujanga.
siku almost daily.
Wewe unajua huwezi amini, utaamini tukifika kwa hiyo boma.
Unawezaje sema anataka kutupima?
Ndio ujue hii boma ilikuwa na mwenye alikuwa anaitunza vizuri.
Anatupima nini?
Hii boma nimeitunza.
Boma,
Wacha hiyo kukasirika yule mzee uliona. Hii boma nimeitunza, kila kitu iko sawa, mali iko sawa, pesa yetu iko sawa, iko mahali safe.
uko serious? Umeamini Esther?
Of course, yes. Kama bibi yangu nimemwamini.
Serious? Haraka hivyo?
Sasa nifanye aje?
Mimi siwezi, mi hiyo ni kitu siwezi amini na nyinyi mpaka kwanza waende hospitali mupimwe, tujue mnakaaje, because even hao watoto na doubt kama ni wako.
Yeye mwenyewe, yeye.
Maybe hata mimi sinaga shida, wewe ndio uko na shida. Maybe hao watoto Esther anajua baba yao.
Okay. Utaamini akifanya nini?
Tunahitaji DNA na mupimwe tujue, because hii imeenda too far.
Okay. Wait, wait, just wait. Wait, wait, wait. Utaamini akifanya aje?
Hao watoto ni wetu.
Akileta huo mzae hapa.
Hao watoto ni wetu.
We, Irene, Esther, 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 Esther.
Hata huyo mzae akikuja,
Huo mzae unaweza mpata?
nitaweza mtafuta. Nitaweza mpata akuje tuongee na nimwambie hii boma ni ya wenyewe, si yake, na mimi sio wake. Mimi ni bibi ya wenyewe. Kwa hivyo yeye ajipee shughuli, aende akatafute mwingine.
Na unaona kama atakubaliana na wewe?
Atakubaliana. Atakubaliana kwa sababu nilikuwa namdanganya.
Oh, yeah.
So Irene,
Mimi sikukuja makesi saa hizo wasee sijui nini, because what I know, bibi ya mtu anafaa kujiheshimu. Hufai kuprank bwana yako, unafaa kuheshimu bwana yako kama vile amekuheshimu. Yeye Esther tumekuwa tukimheshimu, tunaongea kila siku, tunamtumia everything, watoto wako shule, watoto wanaendelea vizuri. How comes mtu anaweza kukwambia na kuprank na wazee wengine? Mimi mambo ya makesi sikukuja makesi. What I want to know, nataka kwenda kwa hiyo boma na ninataka vitu zangu zote kusiona. Otherwise mambo ya kusameheana ama kujua, munipatie time. Because hiyo sijafurahia hata kidogo. I need time ya
Tuseme hiyo
Irene, kuna mahali umesema watoto sio wetu, sio wangu na bwanangu.
kufikiria kama kuna kusameheana. Na doubt.
Mbona umesema?
Niko na doubt.
Mbona uko na doubt?
Sababu vile ulifanya. Tabia yako ndio ilifanya ni kudoubt.
Nilifanya aje? Si ukienda majuu ukienda majuu si
Sikuwa na kudoubt.
hapo kwa watoto
uliniacha na hao watoto? Hao
Sitaki
hapo, my
watoto
kukuacha na watoto, no.
dear, just listen. Unajua
Wacha wewe, wacha kuniambia.
uliniacha na watoto. Hao watoto ni wa huyu mzee.
Nimesema nahitaji DNA.
Hakuna DNA tunafanya.
Hapana.
Hao watoto ni
Nikimuoa
Tunahitaji DNA.
wa huyu mzee.
nilikuwa najua chenye nafanya. Watoto mimi niko na imani ni wangu.
Wewe ndio unajua, mimi sijui. Nahitaji DNA. Nijue kama watoto ni wako, kama sio wako.
Sasa ukiona hawa watoto utahitaji DNA ya nini?
Nahitaji.
Watoto hata sura fanana baba yao.
Inahitajika. Mbona mnakataa DNA? Kwani kuna kitu hapo mnanifichianga sijui?
Kama mimi ndiye ninasema wewe ni nani?
Hapana, kama nilikuwa nataka watoto wa mtu mwingine tungechukua wa mtu mwingine tulee, but nilikuwa nataka watoto wako. So nahitaji DNA because tabia ya Esther amenionyesha sijamwamini tena. Nimekuwa nikimwamini all those years. But sasa hapana.
Najua uamini kwa sababu ya
Sasa iko haja gani?
Hakuna
Iko wewe
hasira, najua uamini, lakini watoto ni wetu.
kitu kama hiyo. Hakuna vile mnaweza niconvince.
Watoto ni wetu kabisa.
unajua vizuri tukitoka pale vile tuko. Sasa hii mambo ingine
Sitaki kesi, nimechoka, nimwambie sitaki kesi yenu. I'm tired tafadhali.
ya kuleta ya kutumia pesa kwa GM, you have to believe me.
In fact hata mimi naenda. I'm going. No, nimeenda.
Unaenda wapi?
Hakuna mahali
Kaa hapa chini
Mambo yenu
unaenda, hakuna mahali unaenda.
tuongee. Hakuna jambo lisilokuwa na suluhisho.
unaweza kaa tu.
No, Imani, we kama uko hapa wewe ndio unasikiza hii case.
Wewe
Wewe unaweza amini hivyo tu haraka haraka hivyo wanakuambia ati ilikuwa prank sijui nini. Unaweza amini kitu kama hiyo? Surely. Imagine since nikuje Kenya tumekuwa tukilala Airbnb. Hatujafika hata hiyo home. Tuliambiwa ni kwa huyo mzee. Hatujai kubaliwa twende huko. Na unaambiwa hapa ni prank. Na mtu kama huyu anaamini. Wewe unaweza amini watu kama hao? Si unaona kuna something ficha hapa unafichwa.
Yeah, true to agree. But then I believe tukikaa chini tu huwezi kuamini tu hivyo mara moja, but tukikaa chini tuongee, naamini tutaweza kupata suluhisho to whatever we are discussing right now.
Siwezi amini hivyo mara moja. But with the evidence.
Yeah. Oh, unahitaji evidence.
Evidence.
Unahitaji evidence ipi sasa?
Ya huyu Esther tujue kama watoto ni wa huyu, tujue Esther wamekuwa wakiishi huyo mzee ni nani, ama wapimwe wajue kama ni wagonjwa. Siku hizi ni kubaya, si ati unapata bibi yako na bwana mwingine just like that na unasema umemsa. Huyu kwanza ni mwanaume anakaa aje?
ni
Mimi sijaiona hiyo type.
mimi ninapimwa ama ni yeye?
Nyinyi wote.
Sababu mimi
Yeye
Okay.
Kama
na watoto.
tumekuwa tukitua na wewe.
uniamini, kama hapa kwa watoto ndio uamini, watoto wako na baba yao.
Tuende tupimwe uamini, lakini hiyo hasira uko nayo utapunguza, kwa sababu ilikuwa tu kuwachezea akili zenu.
Hata hizo DNA tufanye. Ehe. Esther pia, si unaona amekubali hata hiyo DNA tutafanya.
Mimi sina time ya kucheza. Unajua vitu zingine zimepitwa na wakati.
Na kama amekubali yeye mwenyewe, kama amekubali, sasa kama amekubali tufanye DNA, ni nini ingine?
Huwezi niambia unatuchezea akili au? Okay, nahitaji hiyo DNA.
Ehe, ni nini ingine?
Nimekubaliana na yeye tufanye aridhike moyo wake, ndio tuendelee kuishi kwa hiyo upendo tulikuwa nayo zamani.
Nahitaji DNA. Nahitaji evidence ya kuonyeshana tunaongea ukweli. Because hatujakuja kuchezeana hapa. Mimi sitaki mchezo ya aina hiyo.
Sasa mimi nisha agree, tumekubaliana na yeye. Sasa wewe hapo uko na tashawishi kadogo hapo. Kuna vile unaona ni kama tulidanganywa. Lakini kama mimi nimeamini, hata wewe pia unafaa uniamini.
Hapana, siwezi amini sababu umeamini. Hakuna vile unaweza niambia niamini.
Na mimi nimekuwa nikikuja hapa.
Umekuwa ukikuja but
Wewe umekaa for about 10 years hujawahi kuja, sio?
yeah, but sasa nimekuja na that's why nahitaji evidence because na take my life
Mimi nimekuwa after every 2 years nimekuwa nikikuja.
Nimejitolea hiyo evidence ifanywe, tuamini, uamini we mwenyewe.
serious. Sitaki mchezo na maisha yangu. Utalipia, tuko na pesa, tumekutumia a lot of money, yes.
Haina shida.
Pesa iko, kama ni mambo ya kufanya DNA, hiyo nayo haiwezi kosa.
Utalipia. Then hatujafika nyumbani tujue kama hiyo pesa yote iko ama huyo mzee alidanganya Esther akakula na yeye.
Lakini hiyo pesa mimi
Huwezi jua vile kumekuwa kukiendelea. Wewe umeambiwa tu na hujaonyeshwa anything na unakubali.
Esther, pesa iko. Esther, twende kwa boma.
Tutaenda kuona. Eh?
Hiyo boma hata ng'ombe zimejaa, mbuzi zimejaa, kondoo nilishajenga, hata kuku zimejaa kwa hiyo boma.
Mi am Irene. Hatuwezi amini kwa kuambiwa na mdomo.
Mayai iko kwa wingi.
Watu wengi wamesuffer sana, wako nje, wanakuja wanatuma pesa hapa Kenya, zinakuwa misused.
Okay. You Esther na huo kamzee kake Kabonoko,
Lazima ikuwe na evidence, everything. Yes.
Twende kwa boma.
they have to swear.
Twende kwa boma ndio uridhike moyo wako kabisa.
Hiyo wakiswear utaamini. Eh?
Nataka usikuwe na stress yoyote.
Tukiita haka kwa mzee hapa.
Mimi sitaki mambo ya kuita mzee.
And
Hiyo ni shida yake, hiyo ni life yake. Akisikia anatafuta wazee wengine, I don't care about vile anataka kufanya.
no, lakini
Sasa mambo ya makesi kuita huyo mzee sijui nini, mtaenda kuconfirm na yeye, wewe ndiye bwana yake.
pia tuge confirm na ule mzee kama alikuwa anatumia.
Mimi hakuna kitu ananihusu nayo na huyo mzee. Mtajua vile mtaenda kunini.
Tutaconfirm na nikuletee evidence ujue bwana yangu akuambie ilikuwa tu ni kuchezea akili, kuwapima imani yenu vile mlikuwa huko majuu, vile kulikuwa kunaenda.
Mimi nataka kujua tu mambo ya watoto, sitaki kujua, nisikuwe tu ati na waste my money nikifikiria hawa watoto ni wa bwana yangu na maybe watoto ni wa mwanaume mwingine nalea. Lakini mambo yake na mzee mimi sitaki kujua. Hiyo anaweza fanya vile anataka because hiyo ni ameamua hivyo.
Kwa hivyo nimekubali rahisi.
I don't know, mimi sijui. Wewe ndio unajua.
Unajua lazima nikuwe na, si mimi nakuanga na imani kwako. Mimi wewe huanga na class sana.
Si ndio? Na that's why nilikubali Esther akakuja kwa boma yetu na
Na sasa ni
Na
nampenda na nini.
mimi
nikashukuru
Sasa mambo
ukubaliani na
kwa hiyo boma, nimeitunza.
ingine kama hiyo kukuja kuniambia ni prank, what is that?
Nimeitunza hiyo boma vizuri vile uliniachia.
Hiyo ni nini swale? Hiyo ni nini Imani?
unajua pale unajua pale yeye alifanya, unajua yeye alifanya mimi roho yangu iende chini kidogo.
Tuongee ukweli, no. Unajua hata wewe sikuelewi. Sikuelewi because no, listen, sikuelewi because unaweza sikiza kidogo.
Ndivyo mimi hata nikakubaliana na yeye.
Mimi sijaona mwanaume mwingine hata haja ya wanaume si mahali. Bibi yake ako na mwanaume mwingine anakuja na unakubali ati ni prank.
Haya, hii boma lazima isimame. Hii boma yetu lazima isimame. Tuisimamishe sisi wote.
Hmm?
Hiyo roho yako iko juu,
Ai, hapana.
Wacha kuwa na roho gumu.
usiiremshe chini. Hii boma yetu tuisimamishe.
Wacha kwanza tukubaliane na yeye sababu
Ninakuwa na roho ngumu aje?
Hii boma yetu lazima isimame na iendelee.
unajua kitu moja, kuna kitu moja wewe ujui na ninataka ujue saa hii.
Hebu niambie ni mabibi wangapi wana prank mabwana zao na wanaume wengine?
Sisi kutoka Amerika hatujatoka huko kwa sababu tulikuwa sawa vile.
Wewe unajifikiria, unajisikiza vile unasema.
Goja, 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 goja.
Wewe huyu mzee anajisikiza.
Yeah, I am sure, I am sure, I am sure, I am sure kitu yenye
Umelala nje kutoka ukuje huku hujaienda kwako na bado unaniambia hapa ati sijui ni prank. What is
ninasema itatusaidia hapa.
mzee hana control kwake, hata mimi naweza choka na yeye.
Sasa tena mambo ya control iko
Usichoke, hiyo boma
Ah, unajisikiza,
wapi?
tumeisimamisha sasa unataka kuiachia mahali imeshakuwa, alafu uiache hivyo.
unajisikiza. Imagine kutoka wakati ulikuja Kenya hujaienda kwako, uliambiwa kuna mzee mwingine na unakuja hapa kuniambia ati ulisikia na unamsamehe.
Hiyo boma iwezi achiwa hivyo.
What is that?
No, hiyo nayo nilikubaliana nayo kwa sababu sikuwa nataka wakati ule wakati ule niliavoid tu hizo fracas.
Na unakubali hata watoto ni wako, unakubali ati huyu bibi ati sababu unaambiwa mambo ya ng'ombe na mbuzi, ng'ombe na mbuzi ni kusema nini? Hai, hapana. Ah, ah.
Nikaona hatutaendeleza hizo fracas kwa boma.
Hakuendangi hivyo. No, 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 no. Hiyo nimekataa.
Kwanza nilikuwa nataka kwanza tuende tutulie na wewe tukifikiria hiyo mambo usiku mzima.
Hiyo siwezi sikiliza. Hiyo siwezi elewana na nyinyi. Ah ah. Hii si mambo ya kulia hapa.
Na Irene, jamani, vile Esther amesema ameoffer kukubali kwenda kufanya DNA.
Hiyo sina shida nayo.
Hauna shida nayo kabisa. So unakubaliana nayo?
Tutafanya DNA. DNA lazima tufanye.
Ikishafanywa una roho yako itaweza kutulia.
Ni bora mimi nijue watoto tutarudi sawa.
Umurudi sawa vile mlikuwa kitambo.
Na then tutajua kutoka kwa wazazi kama hii mambo ni ya ukweli. Huyu mwanaume ni nani na huyo mwanaume anafanyanga nini na Esther. Hiyo maneno yote lazima tujue because haiwezi ishia hapa hivyo rais wanafikiria.
Na vile wanasema wamekuwa wakikutumia pesa wakikuwa huko USA, hizo pesa zao ziko bado? Una uhakika ziko?
Niko na uhakika pesa ziko, nimezieka vizuri, nimezitunza. Zingine ziko kwa bank, zingine nilichukua nikafanyia biashara, nikanunua, nikaongezea mali kwa hiyo boma. Pesa ziko.
Mr. Mwangi, we umesema roho yako at least imetulia kidogo, manake amekuambia ilikuwa prank, right? Na una tashwishi yoyote kuhusu vile Irene amesema hapa, yeye hawezi kuamini kuwa watoto ni wako, manake kwa vile Esther amekuwa akibehave, kwa vile amekuja na mwanaume mwingine kukupokea pale kwa airport, vile alikuja na mwanaume mwingine kukupokea pale airport, una uhakika kweli vile Esther anakuambia, una uhakika na maneno yake?
Mimi nikioa Esther, kuna vile nilikuwa nimemsoma na kuna vile namwamini. Kwa hivyo kuna wakati akisema kitu naweza kubaliana nayo. Na saa hii hiyo maneno yote amesema, mimi nikimwangalia hivyo na nikimsoma na ile mapenzi na kuanga nayo kwake, tuseme tu nimeamini.
Unakubaliana nayo aje? Kivipi?
Sababu nampenda.
Huwezi niambia ati vile ulimsoma ukimuoa umemwacha hao.
Nampenda. Nampenda na hiyo upendo yenye tulipendana nayo, kuna ile trust tuliwekeana na inakuanga.
So kumpenda ina yani trust gani? Hakuna kitu kama hiyo. No, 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 haikuendangi hivyo.
So you know babe, these things happen.
Hapana.
Unaona
Huwezi sema hiyo ni kitu yeye mwenyewe alikuja.
hiyo mambo alifanya, hizo ni mambo zinafanyikanga.
Hatujai kuwa na shida na Esther, lakini kitu yenye alifanya wakati tulikuja hapa haifai kusema ati ulikubaliana na yeye.
Hizo ni mambo zinafanyikanga. Alikuwa na test, alikuwa na test, ananitest mimi mwenyewe.
Unakubaliana aje au? Ana test nani? Hakuna kitu kama una test aje bwana yako?
Alafu pia wewe unajua, si wewe ni bibi yangu ya pili.
Okay, wewe no.
Na Irene
Wewe umesema unampenda, eh?
Lazima, yes.
Wewe listen, wewe unaweza mtest
The same way I love you. Yeah, of course.
aje? Kwa nini hujai mfikiria kumtest?
Naweza test faith yake.
Utest mtu na mwanaume, unakujia bwana yako airport na mwanaume.
Unajua bado.
Na Irene sasa vile Esther amekwambia hapa, yeye anataka muende mfanye DNA ndo at least mjue ukweli ni vipi, ndo muendelee kuishi vizuri vile mlikuwa mnaishi kutoka mwanzo.
Yeah, hiyo mambo hufanyika.
Na umekubaliana na hayo maneno yake?
Maneno ya DNA mimi ndio nimedemand, so hiyo nakubaliana nayo. Mambo ya pesa hatukukwambia, sijui nimesikia akiongea about business. Hakuna biashara tumekuambia ufanye because tunakuwa tumekupea everything, everything. So mambo ya business sijui, but still tutaona tukifika nyumbani kama zile pesa zote tumetuma ziko, wamekuwa wakitumiwa school fees, tunatuma direct kila kitu, so hakuna biashara tumekuwa tukimwambia afanye. Alikuwa akae home akiangalia mtoto na then alikuwa akiprocessiwa vitu zao.
No. Unajua hiyo mambo ya biashara, mambo ya biashara hiyo nayo nilikuja hapa na akanipea idea na nikaona hiyo idea yake inaweza fanya kazi. Nikamwambia sasa ume mai.
Okay, sina shida kama
Nikamwambia aendelee.
Sasa Irene, kutumia pesa kuweka kwa biashara inakuwa tena ni kazi ingine.
walisikilizana na bwana yake afanye biashara. Kama walisikilizana na bwana yake,
Pesa tukiweka kwa biashara bado inanisaidia, inasaidia watoto, tunasaidiana kwa hiyo boma bado. Kwa sababu huwezi kula pesa yenye iko kwa boma ikiisha utatoa wapi zingine za kesho?
Yeah, na sasa Esther, huyo mwanaume mwingine tukimtafuta tunaweza kumpata at least tu akuje tuweze kuongea tupate suluhisho, manake hawa bado wana Moso Irene bado anatashwishi kuwa hajaamini kabisa, inaonekana ni kuwa bado hajaamini maneno yenye unayasema kuwa si ya kweli.
Huyo
She has doubts that the kids si wanaweza kuwa, unaweza kuwa umecheza kule nje kidogo kidogo. Yeah, something of that sort. Yeah. Una uhakika tukimtafuta tutampata na akija huku ataweza kukubaliana na maneno yako?
Niko na uhakika tukimwanza kumtafuta tutampata, atapatikana, ndio hata alete amani kwa hii boma, ndio pia yeye ajue ukweli na ajue yeye alikuwa wa kupitia tu akienda. Kuna mwenye boma, kuna hao watu, kuna sisi wenye boma, yeye alikuwa tu wa kukuja na kuenda, hakuwa ile serious.
unamaanisha nini ukisema alikuwa anapitia tu? Alikuwa anapitia nini? Sijaelewa, hebu tueleze hapo. Huyo mwanaume mwingine Nani alikuwa anatumika?
Alikuwa anatumika. Huo mzae.
So hata wewe una agree huyo mwanaume mwingine alikuwa anapitia tu.
Of course ni sawa mimi, ni sawa kubali.
Hao watu wako aje shwari? Si Imani hapa, wacha nitoke because can you imagine?
Wanaume ni mwanaume, unajua mwanaume huyo, mwanaume kama huyo, yeye akiona mahali
Bwana yako anasema ati huyo mwana mwingine alikuwa anatumika. What is meaning of that? Kutumika aje? Kutumika nini?
si ametumika na atakuja ajue ukweli ajitoe.
Hata uko serious wewe, unajisikiza words zako vile unaongea?
Kutumika as in kututest.
As what? Na alikuwa anapitia, unasikia bibi yako anasema nini? Alikuwa anapitia tu.
Wacha kumuelewa hivyo.
Alikuwa anapita tu kukuja.
Unataka nimuelewe aje?
Hujamuelewa, umuelewi hivyo.
Unajua hata wewe ukiona mwanamke bwanake alienda, lazima akuwe
Muelewe alikuwa anatumia ule mzae.
Mimi naona ni kama mambo yetu na nyinyi hatutasikilizana.
na mzae mwenye, kuna mzae mwenye atakuja ajifanye sasa, wacha niingie hii boma juu inanga mwanaume, lakini yeye atajua ukweli,
Naona kama hatuelewani na nyinyi. Hatuelewani na nyinyi.
So guys, naona kwenye maneno
atajua ukweli kwamba hii boma iko na wenyewe.
Sioni tukielewana na nyinyi.
inafikia hapo, itabidi tumtafute huyo jamaa mwingine angalau tuweze kukaa chini tuongee, ndo at least boma ya Mwangi iweze kurudi sawa, ama vipi jamani?
Atakuja, atafutwe. Atafutwe. Sababu mimi nataka imani, amani.
Iko sawa hiyo.
Stay tuned, tunarudi, tutamtafuta na tutampata. We'll be back shortly. Guys, stay tuned and remember to like, share, comment na kila kitu itakuwa sawa.